Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema, mapinduzi tutashinda lazima. Kwa bedi nenda, tunakutuma.
Mara baada ya mapinduzi ya mwaka 1964, rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume aliweza kuimarisha zaidi ulinzi wa visiwa vya Unguja na Pemba kwa kuunda kikosi cha wanamaji.
Mwaka wa 64 hadi hii leo, na wakati tunaelekea katika sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. KMKM imeanzishwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aliona kuna haja ya kuanzisha kikosi hichi cha ulinzi wa bahari ambacho ni wanamaji, kwa siku hizo wanakiita Navy. Baada ya kuona haja hiyo, alikusanya wazalendo, vijana wazalendo 18 ambao waliondoka Zanzibar na meli ya MV Berlin kuelekea kule Ujerumani Mashariki, ambako ndiko walichukua mafunzo yao ya msingi ya ubaharia na mambo ya navigation. Vijana hawa 18 wazalendo waliagwa na Mheshimiwa Ibrahim Makungu ambaye yeye kwa siku hizo alikuwa anashughulikia vijana hawa kwa ujumla, kwa sababu Navy au wanamaji walikuwa ni sehemu ya idara ya usalama wa Zanzibar ambayo ilikuwa ni tawi la 11. Vijana hawa walichukua takriban siku 27 kufika kule Rostock, ambako wamekwenda kuchukua mafunzo hayo ya ubaharia.
Kiongozi wa kwanza wa kikosi hicho alikuwa ni Meja Haji Hamisi Mlinde ambaye aliongoza kikosi cha wanamaji Zanzibar kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1977. Mara baada ya Meja Haji Mlinde kuchaguliwa kuwa waziri katika ofisi ya Rais mnamo mwaka 1977, nafasi yake ilichukuliwa na Luteni Kamanda Fete Saadi Mgeni ambaye alikuwa mkuu wa pili wa KMKM kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1983. Captain Hamza Makame Omar ndiye mkuu wa tatu KMKM kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1996. Nafasi ya Captain Hamza ilichukuliwa na Komodo Hassan Musa Mzee kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2021. Tarehe 24 Aprili 2021, Komodo Azana Hassan Msingiri aliapishwa kuwa mkuu wa KMKM wa tano katika serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewavisha vyeo na kuwaapisha wakuu wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hafla hiyo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar. Waliovishwa vyeo na kuapishwa ni Komodo Azani Hassan Msingiri kuwa mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM.
Mimi Komodo Azana Hassan Msingiri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Dr. Mwinyi mara baada ya kuapisha wakuu wa vikosi aliwaagiza kufanya kazi katika maeneo matatu, ambapo aliwataka wakuu hao kurejesha nidhamu iliyoyumba kwa muda mrefu katika vikosi hivyo.
Lakini nina maneno machache kwa makamanda wapya niliowateua. Nimekuteueni na nitakupeni maelekezo Matatu makubwa. La kwanza, nendeni mkajenge na kurudisha nidhamu katika vikosi vyetu.
Lakini jambo jingine, Rais Dr. Mwinyi aliwataka wakuu hao kuzalisha katika vikosi vyao kwa kubuni miradi mbalimbali ili waweze kujitegemea hadi kutoa gawio serikalini.
Uzalishaji mali. Wakati wa amani, kazi ya vikosi vya ulinzi ni mazoezi au tuseme ni mafunzo na uzalishaji wa mali. Vikosi hivi vikajipange kupunguza ruzuku inayotoka serikalini kwa awamu. Awamu ya kwanza iwe ni kupungua kwa fedha zinazotoka serikalini kwenda kwenye vikosi. Awamu ya pili iwe kuondokana na ruzuku kwa kujitegemea, na awamu ya tatu iwe nyinyi kuweza kutoa gawio kwa serikali. Kwa nini nasema haya? Mnazo fursa za kutosha za kuzalisha mali.
Komodo Msingiri alianza utendaji wa kazi kwa kujenga ukuta mkubwa ulioambatana na maduka kwa ajili ya kufanyia biashara mbalimbali. Pia alihakikisha usalama wa wapiganaji kwa upande wa chakula, ndipo bekari ilivyokuwa gofu akaigeuza na kuwa bekari ya kisasa.
Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tunao ujuzi, Unguja hata Mrima.
Komodo Msingiri akaamua kutekeleza kwa vitendo sera ya awamu ya 8 ya uchumi wa bluu kwa kuitumia bahari katika biashara mbalimbali kama uvuvi wa bahari kuu, ambapo KMKM ndiyo taasisi ya kwanza kuvua samaki wakubwa zaidi.
Chombo changu kimetoka baharini, chombo cha KMKM. Tunadhihirisha wazi uchumi wa bluu unaanzia KMKM. Tunadhihirisha kwa vitendo kwa sababu tunaweza kuvua baharini kule deep sea. Na hawa ndio samaki ambao tumekuja nao, baadhi ya samaki. Tuna samaki karibu 100 na kitu, na uzito ndo kama mnavyouona. Kuna baadhi ya samaki wadogo wadogo hawakuhesabiwa. Tunaamini tuna tani 7 na kuendelea. Tunashajiisha ndugu wananchi, samaki wapo bahari kuu na hawajaguswa. Kama mnavyoona kulia yangu, huyu ni sansuri au swordfish na yellow tuna fish wa kumwaga, na mbasi wa kumwaga, na mapanji na samaki wengi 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 wengi. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi tuje kununua samaki KMKM kwa sababu uchumi wa bluu umeanzia huku.
Tunavyozungumzia miaka 60 na uchumi wa bluu, KMKM pia wameanzisha kiwanda cha kutengeneza boti za faiba, boti ambazo zimetengenezwa kwa kuzingatia zaidi usalama wa mtumiaji, kwa sababu boti hizo zimewekwa vifaa maalumu ambavyo hufanya boti hizo zisizame na kuwa kiokozi namba 1 endapo mtumiaji itamtobokea bahati mbaya.
Mtazamaji wa kipindi cha Safari, uhalisia ndio unauona hapa. Boti ambayo tumeweza kuja nayo hapa ndio hii hapa ambayo ishazamishwa na imejaa maji tip kama unavyoiona hapa.
Ngoma haijenda chini. Kwa hiyo hii inapokuwa inasaidia katika ishu ya uokozi yani. Au sio bwana? Hii inasaidia katika ishu ya uokozi, ni kama hii ambayo kama imetokezea hitilafu baharini, umepigwa labda na mawimbi na nini, unakutana na hali kama hii hapa, mtu unapata kuondoka salama, chombo chako nacho kinapatikana kikiwa kiko salama kabisa bila zengwe na kimetulia, utafikiri yani kipo katika uhalisia wake, kumbe kipo katika hali ambayo ya kuwa kimezama, lakini tumetulia kabisa.
Kwa jina naitwa LCDR Rashidi Masemo Ame, ni msaidizi meneja katika kiwanda cha KMKM Fiber na pia ni fundi katika kiwanda chetu hichi cha KMKM Fiber Kibweni. Kwa kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na pia tunamshukuru Afande Komodo Azana Hassan Msingiri kwa kuweza kuanzisha kiwanda cha KMKM cha Fiber. Kiwanda chetu hichi cha Fiber kinamsapoti Mheshimiwa Rais 100% katika sera yake ya uchumi wa buluu. Na katika kiwanda chetu cha KMKM tunatengeneza fiber zenye ukubwa tofauti.
Haya, kwa jina anaitwa Abubakari Zuheri Makame, ninaishi Mangapwani, ninatumia diko la Mangapwani. Tulipata kuona kipindi katika TV kuhusiana na zoezi la fiber katika kiwanda chetu cha KMKM. Baada ya kuona hicho kipindi, mimi nilifuata, na nilipofuata kweli nikazikuta fiber ambazo zina kiwango, nikanunua mimi fiber, tukaenda zetu baharini. Baada ya siku moja tuja tukatokezewa na mtihani, tayari tumeshapakia mzigo, lakini kama tulivyoona kwenye kipindi fiber zao hazizami chini. Kweli nilikuwa na mzigo vizuri tu katika fiber yangu, lakini sikuzama. Fiber yangu haikwenda chini, isipokuwa nilipata mtihani kidogo tu katika janareta yangu iliingia maji.
Mradi mwingine ambao KMKM inaotekeleza kama wadau wa uchumi wa bluu ni ufugaji wa matango bahari ambayo yanasadikiwa kuwa na thamani kubwa hasa katika nchi za China na Korea.
Hivyo.
Hapa nimeona kama rangi mbili tatu inaona tofauti hapa.
Hao wapo kiasi kama rangi mpaka 3 mpaka 4 kulingana na mazingira.
Yaani kuna rangi ambayo ni ina biashara kubwa zaidi ama ni kawaida tu? Wote ni sawa.
Kwa majongoo haya wote ni sawa, isipokuwa kuna aina nyingi za majongoo, lakini kwa wale ambao tunafuga sisi hawa hata ukiwa rangi tofauti ni sawa kibiashara na ni sawa sawa vile vile katika ukuaji wao.
Hapa tulipo naona hakuna wavu, tuko nje ya wavu. Kwa mkiwacha huko hawatakuja kupotea labda.
Hawa tukiwaachia hapa manake hatuwapati tena kwa kwenye wavu, isipokuwa sisi kwa sababu tumewatoa kwenye wavu, tukiwaachia hapa manake lazima tuwarejeshe kule kule.
Kwa mtakamata vipi hapa?
Hapa tutawachukua kwenda kuwamimina, tukishamimina sisi tunakuwa kazi yetu imeisha.
Nataka nione hivyo kimimininwa na wakiwa wanafanya kazi zao.
Niseme tu sisi ni katika sehemu ya wakulima, ni katika taasisi ya serikali, lakini tu niseme kwamba ile dhana ya uchumi wa bluu, basi niseme tu kwamba afande mkuu wa KMKM katika dhana hii amechukua kwa 100%, na sisi kama ni wasaidizi wake tumesema na sisi tumechukua kwa 100% kumuunga mkono yeye, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika nia hii ya uchumi wa bluu. KMKM kwa sasa tuna miradi hii ya majongoo na miradi mingine. Mimi kama ni mkuu wa kituo cha KMKM Tumbatu nimekuwa ni sehemu ya mradi nambari 2 wa majongoo, lakini nimekuja kwa spidi niseme kutokana na nguvu ambazo afande mratibu wangu afande mkuu wa KMKM ameniwezesha, na malengo yake afande mkuu wa KMKM ananiambia kwamba jongoo Tumbatu fuge jongoo 60,000, na pia tuna eneo kubwa ambalo tumesema tutaongezea zaidi kuona tunafuga jongoo katika eneo lile la Tumbatu. Lakini niseme tu kwamba leo tunashukuru sana wenzetu wakulima hai. Nirejee tu maneno yangu leo kusema Kamanda Lieutenant Kamanda Haji Musa kwamba tumepata fursa hii ambayo kwa kwetu sisi ni chachu, na ilikuwa tunaomba sana kwamba tuweze kupata taaluma hizi ili kuona kwamba sasa sisi tunafanya mradi huu, tunasimamia mradi huu kitaalamu zaidi.
Kikosi cha KMKM chini ya uongozi wa Komodo Msingiri imeimarisha zaidi kampuni ya ujenzi ambayo imepata umaarufu mkubwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania kwa kujenga majengo bora na imara na kuaminika zaidi na serikali kwa kupewa miradi mingi na mikubwa kama vile masoko ya Kifumbikai na Tumbe Pemba, madarasa katika mkoa wa Kaskazini Pemba, kiwanda cha mwani kilichopo cha Manangwe pamoja na stendi ya kisasa ya ghorofa huko Malindi Unguja.
Tumelivusha salama. Tulipotweka jahazi tumelivusha salama. Wenyewe wafanya kazi mara tumesimama, wenyewe wafanya kazi mara tumesimama.
Miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar pia ndiyo chachu ya kikosi cha KMKM kuiboresha hospitali ya KMKM Kibweni hadi kufikia ngazi ya wilaya na kuweza kutoa huduma bora zaidi kama vile ultrasound, x-ray, huduma za meno, huduma za mama na mtoto, vyumba vya VIP na VVIP, huduma za upasuaji pamoja na huduma za kulaza wagonjwa zimeboreshwa kwa hali ya juu.
Kwa jina naitwa Hamis Rashid, natokea Mwanyanya. Nimekuja hapo kwa ajili ya huduma ya mtoto kuwasaidia wanawake, sababu ni sisi ni wanaume tunatakiwa tushirikiane na wake zetu kwa ajili ya kuwaleta watoto hospitali ili kupata huduma bora kamili. Kwa hiyo nasisitiza wanaume wenzangu ili waje hospitali ili waje kwa ajili kusaidia wake zao ili kupata huduma rahisi, huduma bora na zaidi.
Asalamu alaikum. Naitwa Chiko Alisefu, nakaa Mahonda. Nimetoka Mahonda, nimekuja KMKM kufata huduma za mama na watoto. Kusema ukweli, alhamdulillah, huduma ni nzuri, madaktari wanakupokea vizuri, huduma zao alhamdulillah ziko vizuri. Natoa wito kwa watu wote ambao wanaohitaji huduma nzuri za kwa mama na watoto, KMKM wako vizuri, na sio kwa huduma za mama na watoto tu. KMKM huduma zote wanazitoa vizuri alhamdulillah. Katika hospitali ambayo tunaitegemea sana wananchi, basi KMKM namba moja tunaitegemea.
Lengo kubwa la mapinduzi ni kuleta maendeleo na usawa kwa wananchi wa Zanzibar na kuona wananchi wanapata huduma bora na bure za afya. Katika miaka 60 ya mapinduzi, kikosi cha KMKM kimekuwa na marafiki wa nje ya nchi katika kutoa huduma bora za afya kama vile madaktari bingwa wa macho kutoka kampuni ya Puma Vision ya Ujerumani ambao hufika hospitali ya KMKM mara mbili kwa mwaka na kutoa huduma za macho bure ikiwemo upasuaji na kutoa miwani na kadhalika.
KMKM kupitia miaka 60 ya mapinduzi, lakini pia ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hospitali ya KMKM imeweza kuwa na uhusiano wa nchi ambazo ni nchi za nje ikiwemo Ujerumani. Hospitali ya KMKM ina ushirikiano wa kutoa huduma za macho kila baada ya miezi 6 na Puma Vision kutoka Ujerumani wanakuja na tunatoa huduma kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Pia tuna huduma ya vidonda sugu ambazo hizi tuna uhusiano na Marekani kwenye vidonda sugu ambao wagonjwa wetu tumeweza kuwapatia huduma. Ndani ya miaka mitatu tumepata uhusiano na mwekezaji mkubwa ambaye huyu ni Mr. Mahesh kutoka kampuni ya Medicine Company ambaye amekuja ndani ya mwezi Agosti na ameweza kutupatia msaada wa madawa. Haya ni mafanikio makubwa. Madawa haya yameweza kusaidia wananchi kwa ujumla na wananchi ambao KMKM waliweza kufanya outreach katika vijiji vya Donge na waliweza kuwapatia huduma wananchi. Pia waliweza kupata huduma na wananchi wa Ghana ambao tuliweza kutoa matibabu ya vidonda ya magonjwa yasiyoambukiza kushirikiana na wilaya Magharibi.
Kwa upande wa idara ya mafunzo, KMKM imeweza kusomesha wapiganaji zaidi ya 80 katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Dr. Mwinyi, lakini pia kuelekea mwaka huu wa 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, idara hiyo imetanua wigo zaidi kwa kufundisha wanafunzi 79 kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi Tanzania Bara ambao walifundishwa masomo ya uokozi na uzamiaji na wanafunzi 25 kutoka Jeshi la Uhamiaji Tanzania ambao wamefika kujifunza masomo ya ubaharia na ufundi wa mashine.
Wakwezi na wakulima Hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Wakwezi na wakulima, hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema, mapinduzi tutashinda lazima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda.
Pia vile vile nipende kumshukuru sana Rais wa Zanzibar ambaye ametoa ruhusa ya kutukaribisha katika eneo lake na kuja kufanya mafunzo haya. Na Komado ndio aliyeongoza mafunzo haya mpaka kufikia hivi leo kuhitimishwa. Hivi ningependa kusema kwa niaba ya Kamishna Jenerali nitoe shukrani za pekee, na pia mashirikiano haya yaweze kuendelea kama alivyosema Komado kwamba walimu wa kutoka eneo hili la Zanzibar na kule bara basi waweze kushirikiana kwenda kucheki maeneo yale yote ambayo mito au maziwa yapo, ili hawa vijana waweze kwenda kufanya kazi vizuri. Na pia nimepata ushauri kutoka kwa Komado kwamba vijana hawa kupata mafunzo haya ni lazima pawepo na vifaa. Salamu hizo tumezipokea na najua wazi kwamba rais wetu ndiye amiri jeshi mkuu ni msikivu. Hivi Kamishna Jenerali atatoa kipaumbele katika jambo hili ili vifaa viweze kupatikana na vijana hawa waweze kuvitumia ipasavyo kadiri ya taaluma walioipata. Kwa ujumla wake niseme tunawashukuru sana Komado pamoja na stafu yake nzima kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Asante sana.
Okay, kwa majina naitwa Frank Manyama Bwile, natokea katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, idara ya uzamiaji na maokozi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Tumeanza mafunzo yetu mpaka sasa hivi yanachukua miezi mitatu ya uzamiaji na uokozi peke yake. Mpaka sasa hivi anagharimu miezi mitatu. Tuliojifunza hapa, awali tumekuja hatujui hata kuogelea wala hatujui kuzamia wala hatujui maokozi yote. Tuliojifunza hapa ni makubwa sana, yanaweza kusaidia katika upande wa kuokoa. Sio kama kipindi cha nyuma watu walikuwa wakizama hawapatikani kwa muda sahihi. Ila kwa mafunzo tuliochukua hapa, sidhani kama swala kama hilo litakuwa changamoto tena katika nchi yetu. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mpaka hapa tulipofikia. Tuna uimara na uhodari mkubwa sana kufanya maokozi ndani ya maji, chini kabisa ya maji, juu ya maji. Tunashukuru sana kwa upande kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Uokozi ukiwa ni miongoni mwa kazi kuu za kikosi cha KMKM. Na katika mwaka huu wa 60 ya mapinduzi, kikosi kimeweza kuokoa zaidi ya wahanga 180 na hadi sasa wako hai na wanaendelea na shughuli zao. Pia wameopoa miili zaidi ya 15 ya watu waliofariki ambayo nayo ilikabidhiwa kwa ndugu na jamaa zao.
Naitwa Mohamed Maulid Musa, ni sheha wa Shehia Sebleni. Niseme tu kwa msiba ambao ulioanza kutokezea jana majira ya saa 11 kwa kijana wetu wa mtaani, kwa kutaka kwenda kuokoa maisha ya watu, kwa sababu yeye kusudi lake kuna mataka yalikuwa imeziba katika mtaro ili kwenda kuyatoa. Sasa maji yamemzidi, kwa hivyo alimvuta na maji akamchukua yeye. Lakini pia nashukuru kwa kikosi kizima cha KM, hasa kwa kamado wao wa kujali uzito wa jamii naye kushiriki katika kumtafuta mtu huyu, kuacha kazi zake, lakini kuja kufanya kazi za jamii.
Kwa jina naitwa Juma Abdalla Juma. Ni mfanyakazi wa Jungle Paradise Beach Resort. Tuna sikitiko la kupotelewa na mdogo wetu kwa kuzama baharini kwa tatizo la ajali. Ila tunatoa wito kwa mabaharia wote muloko Zanzibar pamoja na wavuvi wote muloko Zanzibar Tutoe ushirikiano tunapotokea tatizo kama hili kwa ndugu zetu wanaohusika na kazi hizi kama ni kikosi cha KMKM. Alafu nawapongeza sana kikosi cha KMKM kwa kuwa pamoja na sisi kwa kutafuta marehemu mpaka kumpata kwa muda siku 3. Kwa hiyo hatuna la zaidi ila Mwenyezi Mungu ndo atakayewazidishia, ila kwa uono wangu tuwe pamoja na vikosi ambavyo kwa vinahusika linapotokea tatizo. Tusiwe woga kupeleka habari linapotokea tatizo, kwani vikosi husika kama polisi, KMK na vikosi vingine kazi yao ni kutusaidia sisi wananchi.
Katika kuimarisha uokozi na uzamiaji hasa katika kipindi hichi cha uchumi wa bluu, serikali iliweza kukinunulia kikosi cha KMKM hospitali maalumu kwa ajili ya wagonjwa waliopata matatizo wakati wa kuzamia, yani decompression chamber, ambazo moja ina uwezo wa kuchukua watu wawili kwa wakati mmoja, nayo imefungwa katika kituo cha uokozi Nungwi.
Decompression chamber hii imeletwa kwenye utawala huu wa awamu ya 8 unaoongozwa na Dr. Mwinyi, ambao kiongozi wetu Afande Azana Hassan Msingiri ndiyo alikuwa kinara wa kuisimamia kwamba hichi kitu kiweze kupatikana ili kuwaondoshea kadhia wananchi kama tulivyoeleza awali, wale hususan wale wazamiaji wanaokumbwa na mashaka wakati wanapofanya shughuli zao. Decompression chamber hii ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa au wahanga wawili kwa wakati mmoja, na hii itakuwa ni hospitali ya pili ukiachia ile ya makao makuu Kibweni ambayo itakuwa ina uwezo wa kuchukua watu wanne kwa wakati mmoja, na hii imewekwa huku makusudi kwa ajili ya watu wazamiaji wa upande wa kaskazini.
KMKM ilitimiza ipasavyo kazi mama ya kikosi hicho ya kukamata magendo kwa wingi katika visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo hivi karibuni imekamata polo za karafuu kavu zaidi ya 80 zikisafirishwa nje ya Zanzibar kinyume na sheria, makonyo gunia 40 ambazo zote kwa pamoja zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100.
Ambavyo vilikuwa vimekusudia kutorosha zao letu la karafuu kuelekea nchi jirani, kwamba karibu takribani 222 kama KMKM kwamba tuliweza kudhibiti vyombo hivyo vilikuwa vimebeba magendo hayo ya karafuu na kuweza kuhakikisha kwamba tumelirudisha zao hilo katika nchi yetu, na vile vile tumeweza kufanikiwa kukamata magendo ambayo yalikuwa yamekusudiwa kutoroshwa karafuu hizo. Tayari zilikuwa zimewekwa katika kisiwa kidogo ambacho hakiishi watu. Kisiwa hicho kinaitwa kisiwa cha Jame, na tukaweza pia kuikabidhi mamlaka ya ZSTC kama jukumu letu ambavyo inavyoelekeza kwamba kila bidhaa tunapoikamata tunaelekeza kwenye taasisi husika.
Kwa wenzetu wa KMKM. Kikosi hichi kina umuhimu sana kwetu ZSTC. Kina umuhimu sana kwa sababu ndio ambao wanatusaidia kwenye kukamata magendo ya karafuu. Nitatoa mfano tu. Msimu huu wa karafuu tumeanza kununua karafuu kuanzia tarehe 8, tarehe 3 mwezi wa 8 mpaka leo hii zaidi ya tani 9 za karafuu, zaidi ya tani 9 za karafuu zimekamatwa na wenzetu wa KMKM. Wananchi ambao wana nia mbaya walikuwa na nia karafuu hizi kusafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo KMKM wamelisaidia shirika, wameisaidia serikali karafuu tani 9.
60 ya Mapinduzi, KMKM katika kambi zetu zote. Tushukuru sana kwa viongozi wetu wote wa serikali wakiwemo marais kuziboresha kambi zetu. Karibu kambi nyingi zina majengo mazuri katika miaka 60 hii hapa, ambayo mwanzo majengo hayo hayakuwepo. Lakini katika miaka hii, tukizungumzia miaka hii mitatu ya Dr. Mwinyi, tuna majengo kamandi ya Pemba, tuna majengo katika sehemu mbili kuu ambayo tayari yameshajengwa na karibu yatafunguliwa. Moja, tuna majengo ambayo yapo Gando Ambayo naweza kueleza katika mchangano wake, kuna hanga la kulala maaskari, kuna nyumba ya mkuu wa kambi, tumejengewa hospitali pamoja na eneo la Kotagani. Lakini vile vile kuna ofisi kuu ya Wete ambayo ni ofisi ya kisasa, na wale ambao hawajafika Pemba waje Wete kuiona hii ofisi, ni ofisi ya kisasa. Katika miaka mitatu hii ofisi hiyo tunatarajia kufunguliwa wakati wote katika Sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini kamandi ya Kusini Unguja nayo imekuwa moto wa kuotea mbali kwa kuokoa fedha za serikali kutoka kwa wakwepa kodi wanaopitisha kinyume na sheria bidhaa tofauti kupelekwa Tanzania bara na nyingine kuingiza Zanzibar kutoka Tanzania bara, kama vile mafuta ya kupikia, mafriji, sukari, pikipiki, dawa za kulevya, mbao, miti na kadhalika.
Naitwa Ruteni Mlingi Mganga Bwire, Operation Officer Kamandi ya Kusini Unguja. Katika kipindi cha miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sehemu ya operation katika kamandi ya Kusini ambayo kazi zetu kubwa ni za ulinzi na kufanya operation za nchi kavu pamoja na baharini. Katika operation zetu moja kubwa ni kuzuia uingizaji wa bidhaa katika bandari zisizo rasmi pamoja na kutoa bidhaa ndani ya nchi yetu kupitia bandari zisizo rasmi. Na katika mafanikio ya kuzuia, tumejaribu kuzuia kiasi kikubwa, na katika ukamataji kwa bidhaa zilizoingia katika bandari zisizo rasmi, kwa upande wa magendo tumeweza kukamata magendo tofauti tofauti. Tumeweza kukamata magendo ya sukari, mashua 10 ambazo ziliingia na sukari zikiwa na ujazo tofauti tofauti kutoka Unguja kuelekea nje ya kisiwa chetu. Na upande wa mafuta ya kula tumeweza kukamata mashua 90 katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Ali Hussein Mwinyi. Lakini pia tumeweza kupambana na madawa ya kulevya katika bahari yetu ya Kusini. Tumefanikiwa kukamata mashua 10, na katika operation hizi zote sisi tunapokamata tunashirikisha mamlaka husika na michakato ya kuchukua hatua za kisheria katika mamlaka husika na zinaendelea.
Kwa jina naitwa CDR Bakari Salum Othman, ni kaimu mkuu wa kamandi ya Kusini. Katika kipindi hichi cha kutimiza miaka mitatu tokea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuingia madarakani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na katika kuelekea shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, KMKM Kamandi ya Kusini imepata mafanikio makubwa. Kwanza katika sekta ya ujenzi. Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tokea kuingia madarakani, tumefanikiwa kujenga jengo la afisi mpya. Jengo hili litakidhi matakwa yote ya kiofisi ambazo zipo katika kamandi yetu ya Kusini, na jengo hili tunatarajia kulifungua mapema katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ifikapo Januari.
Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Rais Dr. Mwinyi, KMKM chini ya kiongozi asiyeyumba Komodo Msingiri, KMKM imeweza kukutana na wawekezaji mbalimbali kutoka nchi za nje wanaotaka kuwekeza katika miradi tofauti katika kikosi hicho. Ukweli usiofichika kuwa KMKM ndani ya miaka 60 ya mapinduzi na miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi sambamba na kiongozi mchapakazi Komodo Azana Hassan Msingiri inafanya mambo makubwa na ya kupigiwa mfano. Hongera miaka 60 ya mapinduzi. Hongera miaka mitatu ya Rais Dr. Mwinyi. Uchumi wa buluu unaanza na KMKM.
Ndio, ndio, Abedi kasema ndio, ndio, pesa kwa Turudi nyuma. Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.